11.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 11 anasema, hata alipokuwa amekutana nao
Hata alipokuwa amekutana nao,
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba,
bali waingoje ahadi ya Baba,
ambayo mlisikia habari zake kwangu,
ambayo nimesikia habari zake
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu.
ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Hiyo ni ahadi. Kwa nini nazungumzia kuhusu ahadi? Ni ahadi ya nguvu. Hauwezi ukamiliki biashara kama huna nguvu ya kumiliki biashara. Yaani hiyo ahadi Mungu alitaka kwamba tuitembelee, tuiishi, iwe maisha yetu. Hauwezi ukamiliki ndoa kama huna nguvu ya kumiliki ndoa. Hauwezi ukamiliki mchumba kama huna nguvu ya kumiliki mchumba. Si kila chenye uwezo, chenye faida una uwezo wa kukimiliki kama una nguvu. Ili umiliki vitu vilivyo bora, vilivyo vizuri, ni lazima uwe na nguvu ya kumiliki hivyo vitu. Ukiona unafanya mambo yaendi, unafanya biashara haziendi, unafanya kazi haziendi, unaingia kwenye mahusiano hayaendi, ujue hauna nguvu ya kumiliki hivyo vitu ambavyo haviendi. Kila kitu unachokiona kinahitaji nguvu katika ulimwengu wa roho. Ukiona kwamba unamilikiwa na nguvu za giza, majini, mapepo yanakumiliki, maanake ujue katika ulimwengu wa roho iko nguvu kwako imepungua, na wenye nguvu wamekuteka, wanakutumikisha. Maanake umezidiwa uwezo na nguvu za giza. Kwa kila kitu ambacho nakiona kinahitaji nguvu, pasipo nguvu hatuwezi. Yaani hata huyo mchumba, mume, mke, huwezi ukakaa naye ukadumu naye kama huna nguvu ya kudumu naye. Chochote kinahitaji nguvu. Hata fedha kuimiliki, utajiri unahitaji nguvu. Chochote kile, hata miradi, mifugo kuimiliki inahitaji nguvu ya rohoni. Unahitaji kuwa na mifugo, uwe na miradi mingi, uwe na mashamba, uwe mkulima mkubwa. Unahitaji nguvu ambayo itasababisha uwe mkulima mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nyinyi ambao mmeniamini, naelewa jamii ilivyo na uelewa ulimwengu ulivyo. Ulimwengu hauwezi ukaushinda kama una nguvu. Hauwezi ukautawala kama una nguvu. Huwezi ukatawala biashara, ukatawala jamii kama huna nguvu ya kutawala. Ndio maana kuna watu wanaanzisha biashara zinakufa, lakini kuna watu wanaanzisha biashara zinaenda. Inatofautiana na nguvu ulio nayo ndani ya kuweza kumiliki biashara. Kuna watu hawana uwezo wa kumiliki ajira alizonazo, hawana uwezo. Kuna watu wameajiriwa, lakini uwezo wa kuzilinda ajira zao hawana. Ndio maana nikasema leo uje upokee nguvu. Na nilitangaza nikasema kila mmoja aje na ndugu, aje na familia, aje kwa ajili ya kupokea nguvu. Leo ni nguvu tu. Sema amen. Hiyo nguvu itakushape. Na uwezi ukapokea nguvu kama tabia yako haijachange. Wale watu walikuwa wanapokea nguvu kwa sababu tabia zao tayari zilifanyaje? Zilishachange. Nguvu ni ile uwezesho, sema amen, ambao Mungu anakupa kwa ajili ya kufanikisha jambo, au ambao mtu anakuwa nao kwa ajili ya kufanikisha jambo. Hasa huwezi kupewa uwezesho kama huna mahusiano na yule anayetoa huo uwezesho. Kuna watu si kana kwamba hamjui kufanya kazi, sio kana kwamba hamjui kuwa na upendo, sio kwamba hamjui kuwa na utii, sio kwamba sio wanyenyekevu, lakini hamna nguvu ya kumiliki hivyo ambavyo vinawapa shida. Mtu mwingine anakuambia ndoa zinavunjika kwa sababu watu hawana utii. Ni kweli hawana utii, lakini mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya watu ndoa zivunjike, hawana nguvu ya kulinda ndoa zao. Nguvu ameshaondoka, watu wengi wamepoteza nguvu za rohoni. Na ndio maana kuja kuangalia kuna watu wana roho mbaya, kuna watu ni wabaya, Kwenye ndoa miaka 40, miaka 50 mpaka nakufa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu ya kumiliki hizo ndoa. Kama hauna nguvu, sema amen. Kama hauna nguvu, hakuna kilicho kizuri ambacho utakimiliki. Utakuwa unamiliki vitu vya kawaida ambavyo wale wanaokumiliki wameviachilia tu kwako, havina madhara kwao. Utakuwa unaishi maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida ni yale ambayo unaishi ambayo hayana madhara kwa maadui zako, hayana madhara kwa watu ambao wanakupiga vita, hayana madhara kwa watu ambao wamekumiliki. Wanakuachilia tu upate uwezo wa kula, upate uwezo wa kuvaa, upate uwezo wa vocha, upate uwezo wa maisha ya kawaida. Lakini maisha yale ambayo Mungu aliyakusudia uwe nayo hautaweza kuyafikia kwa sababu hauna nguvu. Unahitaji nguvu kwenye maisha tuliyo nayo. Hakuna nguvu, haiwezekani.
Anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Anasema basi walipokutanika wakamuuliza, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Akawaambia,
Hauwezi kurudishiwa miliki zako, tawala zako, ukubwa wako, mali zako, hazina zako kama hauna nguvu ya kuzihendo hizo baraka au hizo mali zako. Haiwezekani. Na ndio maana kuna watu katika ulimwengu wa roho wametekwa, wameibiwa vitu vyao, wameibiwa wengine ndoa, wengine wameibiwa mali, wengine wameibiwa biashara, wengine wameibiwa furaha, wengine wameibiwa utisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana nguvu. Ukikosa nguvu huwezi kurejesha vitu vyako. Kuna wengine wameibiwa vipawa na karama na huduma, wameibiwa. Kuna wengine wameibiwa promotion, wameibiwa nafasi zao za kazi, vyeo wameibiwa. Sasa hapa wanamuuliza, wakati huu ndo wakati wa watu wa Mungu kurejeshewa ufalme? Yesu anasema huu wakati msipende kujua habari za wakati. Wakati anao Mungu, majira nayo nani? Mungu. Kuna mambo mengine sisi tumefichwa ni ya Mungu mwenyewe, lakini yale ambayo tumefunuliwa ni ya kwetu, lakini yale ambayo bado hatujajulishwa ni ya Mungu mwenyewe, ambayo tunabidi tutafute Mungu ili apate kutujulisha. Yesu anawajibu hao watu. Endelea, anasemaje?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira yake aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Lakini
Kuna majira na nyakati ambayo Mungu ameyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini pia kuna majira na nyakati ambayo Mungu ameyaweka kwetu, ila sisi hatujui. Sema amen. Kwa tunaishi maisha ambayo sio yenyewe. Juzi nimefundisha habari za nyakati na majira. Nyakati na nini? Na majira, kwamba kuna nyakati na majira za kuinuka, lakini kwa sababu hujui unajikuta upo kawaida. Zipo zimewekwa kwako, zimeamuliwa kwako hizo nyakati, lakini kuna nyakati ambazo zimeamuliwa na Mungu mwenyewe. Ni sawasawa leo unabii ulikuwa unatoka hapa kwamba mnachelewesha baraka zenu, mnachelewesha maisha yenu. Kuna unaishi maisha ambayo unafikiri uko sawa, kumbe unajichelewesha baraka. Kuna watu wengine mko hapa, mimi nitakapokuwa nainuka ndo kuinuka kwenu, sema amen. Mimi nitakapokuwa napanda ndo kupanda kwenu, nitakapokuwa nakimbia ndo kukimbia kwenu, nitakapokuwa nabarikiwa ndo kubarikiwa kwenu. Baraka zenu zinategemeana na maisha yangu na baraka zangu na hatua zangu. Bila ya mimi kuinuka, kuinuka kwenu kunategemeana na mimi, sema amen. Kwa kama wewe unaishi na mimi kwa kawaida, unaona ni jambo la kawaida, unajiharibia mwenyewe maisha bila wewe kujua.
mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu
Mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuiajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu
Nisikilize ndugu, huwezi kuwa shahidi wa Mungu katika uchumi.
katika Yerusalemu.
Lazima uwe shahidi wa Mungu kwenye uchumi wako. Yaani Mungu akikuona watu kwenye uchumi wa sehemu hiyo, ana Mungu. Yaani watu wanafikiri shahidi wa Mungu ni ile tu ushuhuda upo kanisani. No, shahidi wa Mungu inabidi hata katika uchumi, katika afya, katika uzao, katika maisha ya kila siku lazima uwe shahidi kwenye yale maisha tunayoishi. Tunamuona Mungu Husika juu yako. Hasa ili Mungu ahusike juu ya hayo, ni lazima kwanza wewe upokee nguvu. Pasipo nguvu huwezi kuwa shahidi wa Mungu kwenye maisha ya kila siku. Kuna watu mnaishi maisha ya kudharaulika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmeshindwa kupokea nguvu. Hamna nguvu. Hamna. Kwa sababu hamna nguvu huwezi kuwa shahidi. Utakuwa shahidi kachawi kamtaa kamekumiliki, kamekutawala. Utakuwa shahidi. Utakuwa shahidi ikiwa kachawi ka kijijini kamekukamata. Utakuwa shahidi. Utakuwa shahidi kila unachokifanya kinakufa. Utakuwa shahidi. Utakuwa shahidi unaendeshwa na upepo wa uharibifu. Utakuwa shahidi. Unaendeshwa na ujinga, utakuwa shahidi. Utakuwa shahidi miemko yako inakuendesha, utakuwa shahidi. Leo kuna walokole wengi mna maisha magumu. Si kwamba Mungu ametaka muwe na maisha magumu, ni kwa sababu mmekosa nguvu ya namna gani ya kuendesha maisha yako. Mmekosa nguvu, mmekosa kiwezesho, uwezesho, mmetoka uwezo wa kufanikisha hivyo vitu. Au huwezi kuwa mtu fulani mpaka ukaeleweka na jamii kama una nguvu, haiwezekani. Ndio maana leo nikasema unakuja kupokea nguvu, na leo utapokea nguvu.
Amen.
Lazima upokee nguvu.
Amina.
Lazima upokee nguvu. Lazima upokee nguvu.
Amina.
Lazima. Leo ni utatoka hapa mlangoni bila nguvu.
Amen.
Utatoka hapa mlangoni bila nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema lakini utapokea nguvu akishakuja Roho Mtakatifu juu yako. Maana kinachosababisha uwe na nguvu ni Roho wa Mungu anapokaa ndani yako. Kwa lolote utakalofanya analeta matokeo. Hata biashara. Wanakuambia ana mkono wa biashara, ana nguvu. Sema amen. Ya biashara. Ana nguvu ya kuendesha biashara. Ana mkono wa mifugo na ana nguvu. Sema amen.
Amen.
Ana nguvu juu ya kulinda miradi yake. Na ndio maana leo nataka upokee nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Upokee nguvu kwenye maisha yako. Upokee nguvu katika roho yako. Upokee nguvu katika uchumi wako. Kila unachokifanya ukifanya ukiwa na nguvu.
Amina.
Uwe na uwezeshi. Uwezeshwe. Sema kama hauko na kitu kinachokuwezesha, huwezi kumiliki vitu vikubwa. Vitu vikubwa vinamilikiwa na nini? Na wenye nguvu. Anasemaje Luka 24:49? Luka 24:49. Ndoa haiwezi kukataa. Huduma haiwezi kukataa. Uchumi hauwezi kukataa. Kwa sababu gani? Una nguvu. Hakuna kitu kinachopaka zaidi ya nguvu. Wanasema Apostle Eric, tupe siri. Hakuna siri. Tafuta nguvu. Hakuna siri zingine zozote. Tafuta nguvu. Mimi nimewahi kupata nyumbani. Mchungaji kabisa, mtumishi nipe siri. Unafanya ni nguvu. Ni nguvu. Tafuta nguvu ya Mungu. Na huwezi kuwa na nguvu za Mungu kama hauna mahusiano mazuri na Mungu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Anasema subiri.
Anasema
Subirini, msiende. Msitoke kwenye chumba cha ndani mpaka mvishwe nini?
cha juu uwe tukao juu.
Uwezo utokao wapi? Utokao juu. Wewe unaenda kufanya kazi, hujavishwa uwezo utokao, hizo kazi zitaenda. Mwambie mwenzako leo lazima upokee. Mwambie leo lazima upokee. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Tuangalie Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia 15 mpaka 17. 15 mpaka 17. Kumbukumbu la Torati. Haraka.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 15 mpaka 17 anasema, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa
Aliyekuongoza Janga lile kubwa lenye kutisha,
lenye kutisha, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji,
lenye nyoka wa moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji,
aliyekutolea maji katika mwamba
aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa nini?
mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana
Kwa mana.
wasioijua baba zako, apate kukukweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Ndio, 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 ili kukutendea mema mwisho wako.
Hapo usiseme moyoni mwako,
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu, manake na uwezo, manake kinachofanya mtu afanikiwe ni nguvu ama ni uweza wa kimungu ndani yake.
nguvu zangu na uwezo wangu na uwezo wa mikono yangu. Amen.
Asije mtu akajidai kwamba ni nguvu zake, ni nguvu za Mungu. Utasoma mpaka 18. Ni nguvu za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Anasema sijafika hapo ukasema ni uwezo wako kusaidia, nguvu ya Roho ndio inakusaidia. Watu wa giza hawafanyi vitu kwa nguvu ya mwilini, wanafanya vitu kwa nguvu ya rohoni.
Amina.
Mtu mwenye nguvu huwezi kumgusa kirahisi. Ni mtu ambaye amelindwa na nguvu na nguvu za Mungu.
Yes.
Kwa anapofanya vitu, anavifanya vitu akiwa connected na nini? Na power.
Yes.
Bila power haiwezekani. Ndio maana anasema subirini. Wengi mmeanza vitu bila kusubiria uwezo wa Mungu. Ndio baadaye unapigwa. Baadaye unapigwa kipapai. Fanya mchezo. Kuna mtu ameenda kwa mganga. Mganga akamwambia chukua chupi yako uliyoivaa ambayo hujaifua. Sema amen. Kachemshie chai. Sio baba. Kuna mambo duniani. Kuna mambo duniani. Anachemsha chai. Jamaa anakunywa chai akamwambia hakuna chai nzuri kama huyu mwanamke. Kuna chai zingine wanasema nzuri vibaya. Kuna chai zingine zina mambo. Unahitaji nguvu ya kiroho na wewe ili ushinde uchawi, ili ushinde washirikina, ili ushinde na kutumia madawa ya kienyeji. Wao wamefungua kamgawa kako, hata fungu la kumi hutoi, ni mwizi. Alafu maombi mengi, baba, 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 baba wa wapi? Ndio maana walokole mtafunga biashara mpaka mkome. Kwa sababu mnakataa vitu vya kuwatia nguvu. Vitu vya kuwatia nguvu mnavikataa. Vitu ambavyo vina faida ndio mnavikubali. Vitu ambavyo vinasababisha matokeo kwenu mnavikataa. Kuna watu mmefunga biashara kwa sababu ya nini? Sio waaminifu. Mwenzako mshirikina ni mwaminifu kuwapiga dozi watu. Kuna mama mmoja, sema amen.
Amen.
Hapo vijibweni. Vijibweni. Siku moja, unasikiza vizuri. Siku moja nilimwombea kijana mmoja alitoka vijibweni.
Ndio.
Yule kijana alikuwa ni mchawi. Ni mchawi, sema alikuwa mchawi. Sema alikuwa mchawi. Alikuwa mchawi kweli. Siku moja namuombea usiku, walikuja watu wameshika vizinga vya moto. Yaani vinawaka moto. Walikaa pale kwenye mti ule pale mkorosho pale, pote pale wamejaa pale. Wanakuja huku kuniataka. Wameshika vizinga, wamevaa mavazi meusi, wamejifunga huko. Nikamwamsha, wewe amka. Akaamka. Nikamwambia bwana, nimewaona watu wameshika vizinga vya moto, ni wakina nani? Akasema, lazima dada Mariamu alikuwepo hapo. Lazima alikuwepo. Dada mtata hatari. Ndio ambaye anapambana kweli kweli. Hey! Nikasema kwa hiyo, sema ndio yeye. Walikuwa ngapi? Nikamwelekeza. Siku nyingine naomba hapa kulikuwa na mti hapa. Mwembe mkubwa. Wakaja wawili, mwanaume na mwanamke, kushindana mimi. Nikamwambia bwana, leo wamekuja wawili. Akasema Yani ni dada akosi na mjomba, atakuwa dada na mjomba. Sema amen. Siku nyingine nikambeba. Naenda naye stereo kununua matunda. Tupo kwenye mfungo wa siku 21 kavu. Tunakula matunda peke yake, hatuli chakula siku 21 kavu. Hatuli chakula chochote, hatuli chai, hatuli maji. Ni tunda tu. Kwa sasa nimemwangalia ndo ana nguvu nguvu, twende mwanangu tukanunue matunda sokoni. Still tumechoka kweli. Tuko siku ya ngapi ile? Tumechoka kweli kweli, tunatembea barabarani. Tulifika hapo, akasema baba, nikupe simu moja, akasema mgawa uko hapo mbele hapa, kaka kunielekeza. Hapo kwa na sitaki kusema, sikuingia shida. Hapo mbele hapo, hapo mbele hapo. Anapika ni supu yule mama bala. Nikamwambia inaweza mwae kununulia, kununulia hata mimi mwenyewe nimeinywa. Akasema yule mama ile supu yake usije ukanywa. Nikasema kwa nini? Asa baba, baba, wewe unatuuliza sisi tumetoka huko. Ile supu yule mama usiinywe. Akasema yule mama anapika supu, anauza, haijawahi kutokea. Mtu akila chapati yake anasema hakuna chapati kama hii. Nikamwambia sasa anaweka vitu gani? Vitu gani? Wewe fanya mchezo. Watu wanaweka vya kuweka. Ndio wanaendesha biashara zao. Wewe umeweka nini? Unataka ufanane na wale. Umeweka nini? Kanisani kwenyewe mvivu. Kanisani mpaka upigiwe simu. Zaka sio mtoaji. Zabihu yenyewe mtaona hapa. Nikisema shika sadaka buku buku 200 jero. Afu mtu anatoa 100 akapokea nguvu ya kulinda biashara yake. Inaingia akilini. Tuongee tu ukweli, ongea na mwenzako. Umekaa wiki nzima unafanya kazi zako, si ndio? Umeleta buku sadaka. Kama wewe sio mchawi wa madhabahu nani? Hivi kwa akili yako buku inanunua unga? Buku inanunua mafuta? Hivi na hela aliyotoa mwenzako ndio usiungane zikafanya kitu. Kwa nini usiwe na moyo wa kutoa kitu ambacho wewe mwenyewe kikafanya kitu? Yeye unasema mimi natoa sadaka, sadaka yangu hata mtu akipokea ikanunua unga. Sadaka yangu kanunue maharage kilo 1. Sadaka yangu kanunue mafuta lita 1. Sadaka yangu kanunue mchele kilo 5. Sadaka yangu kanunue kilo 1 ya nyama. Wewe unatoa sadaka ili tuchangiane, nisitoe peke yangu sadaka, kila mmoja atoe. Walokole ndivyo mlivyo. Sema amen. Kuna jamaa mmoja amefuga nywele rasi kabisa, amefuga rasi. Anatoa sadaka kwenye kikapu kile cha sadaka. Ameshika kitita kiko hivi. Wenzake wanatoa, yeye ameshika kitita kiko hivi akidumbukiza hivi. Watu wanaangalia. Ukiangalia maisha yake mgusi. Lakini ukimwangalia ni kama akili hazipo, lakini mwenzako ana akili zaidi yako. Nguvu ya kimungu huwezi kuimiliki kama hujui namna ya kujitoa kwenye madhabahu yako.
Yes.
Madhabahu ndio inasababisha nguvu ya utendaji kazi kwako. Kwa ina nguvu gani kwako?
Amen.
Kafara tuko nayo tayari ni Yesu. Sema amen. Tayari kafara ishatolewa, tuhitaji si kafara. Kafara ishatolewa Yesu. Yesu kilichobaki kwetu anataka kuangalia mioyo yetu ikoje kwetu. Mimi niwaambia watu, mimi hela yote ninayopata ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi yoyote ni kwa ajili ya nini? Ya kazi. Nataka nguvu. Bila nguvu hatuwezi kumake maisha, hatuwezi. Nahitaji nguvu ili niweze kupiga nini? Hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Nguvu. Ndio maana leo wameua nguvu yako. Sawa, anasemaje?
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono na mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu,
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono yangu na mkono wangu na mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu.
bali
Huwezi ukawa tajiri kama hauna nguvu. Na hiyo nguvu itoi mahali popote zaidi ya madhabahu yako. Kila mmoja unamwona na nguvu ya kuendesha vitu vyake, Ana nguvu ya madhabahu yake. Ukiona Kariakoo ghorofa zimesimama, ukiona maduka yamesimama, ukiona anafanya biashara, ana nguvu yake. Mmeona soko limeungua Kariakoo, watu walikuwa waokoi vitu, wanaokoa nguvu yao. Si naongea na mtu? Naongea na mtu? Mtu anasema jamani, nakupa milioni 5, nitafutie ilizi niliweka pale, tafutie milioni 5. Wewe mlokole, mtu anakuambia nakupa 100,000 nilale na wewe, unamvulia nguo, anaondoa nguvu yako, unabaki sikilepa. Laki, unavua utu wako kwa laki. Laki utu. Tena wengine laki nimeenda mbali. Kuna wengine wamevua utu wao kwa chips yai. Wengine sio chips yai, tamaa ya mwili, amejisikia miemko, mwili umewasha moto. Tamaa, anaua utu wake kwa tamaa, anapoteza nguvu yake kwa tamaa. Kuna watu wengine wamebeba roho, unaenda kulala nao tu. Sema amen. Siku nalala nao ndio utajiri wako wote unabaki sikilepa maisha yako yote. Siku nalala nao ndio utumishi wako wote unaondoka siku hiyo hiyo. Unaweza kulala na watu 5, watu 20, lakini mtu mmoja tu akaharibu maisha yako miaka yote. Naongea na mtu?
Amen.
Sema amen. Nguvu yako inalindwa na nguvu yako ipo kwenye utu wako. Unauza utu wako kwa faraja ya sekunde 5, kwa faraja ya nusu saa. Baada ya hapo unaanza kujuta. Mtu inabidi uvilinde kwenye maisha yako. Mtu aliyekamata maisha yako ni huyu. Ukaingia kwenye vitu ambavyo ni vya ajabu ukashangaa. Anasema usiseme ni nguvu yangu ndio imenipatia utajiri. Maana yake nguvu ndio inampatiaga mtu utajiri. Soma hapo 18.
18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
maana ndiye akupaye utajiri za kupata utajiri ili.
Nisikilize, hakuna tajiri asiyekuwa na nguvu. Hayupo. Jamani, naweza nikupa hapa milioni 100, nakupa wiki mwezi mmoja, huna hata 100, kwa sababu huna nguvu ya kuendo ile milioni 100. Kuna watu walipata hela, kusema amen, leo wamebaki maskini kwa sababu hawana nguvu ya kubeba ule utajiri. Sio kama Mungu anashindwa kuachilia baraka kwako, anaangalia uwezo wako ulionao ni mdogo. Leo kuna watu mkipewa milioni 5 mtakimbia kanisa kwa milioni 5, hela ya mboga, hela ya mboga hiyo. Mimi kwa siku natumia hela nyingi sana. Ni wala hawana kazi. Kuna watu wanashinda kanisani kwa sababu hamjapata kazi. Tutajua kama mnashinda kanisani kwa sababu mnampenda Mungu au mnashinda kanisani mna shida zenu. Naambia kweli, hamjapata kazi. Usiwe na kuna watu wanakaa kanisani, utasema nampenda Mungu, hawampendi. Siku wakipata hela ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Leo utapokea nguvu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Unajua wakati mwingine nipate muda wa kusema na nyinyi kwa sababu Jumatano ni wababe hamji, Ijumaa hamji. Halo. Na Jumatatu tunaanza kongamano hapo Vijibweni.
Amen.
Walio watoto wa elimu tutawaona Vijibweni. Walio na baba wengine hatutawaona. Si ndio kawaida? Uwezi babako anafanya kitu wewe umekaa nyumbani. Hivi kwa mfano hata natembea baba na kukuta huko barabarani. Wewe babako nani ni Eric? Mbona Eric uko Vijibweni unafanya nini huko? Ah, sijaenda. Watamuelewa? Kama wewe mwenyewe huna mzigo, wale wengine watapata mzigo. Hapo unahitaji pokea nguvu ya upako. Upako wa Shalom au utausikilizia tu kwenye magazeti.
So amekaa kwa sababu naumwa. Naumwa. Kila siku naumwa. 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 Amefika juzi kati hapa kanisani. Nimemuombea, hajaumwa tena. Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Anasikia ile hali ya naumwa, haumwi tena. Nini? Inahitaji nguvu. Nimwambia wewe kinachokuponza unajisahau. Unajua tusipowaambia ukweli nyinyi mnapoteaga sana. Sema amen. Unajisahau. Nikaambia umeenda huko huko, kumbuka madhabahu. Unapoikumbuka madhabahu, nguvu ya hiyo madhabahu inakuja kusaidia. Inakusaidia. Hasa kama wewe ukumbuke madhabahu, unapata hela senti yako mwisho wa mwezi unaitafuta ya kwako yote. Sema amen. Utasaidiwa. Tusipowafundisha ukweli, tutawafanya kuwa watumwa. Tukiwafundisha ukweli, tutaokoa maisha yao. Kuna watu wamepoteza maisha yao kwa sababu ya kutokujua kutembea na nguvu. Nguvu inatembelewa na ushirika wako, ndio unavyoshiriki kwenye madhabahu yako. Wachawi akija usiku, mapepo akija usiku, wanaona ile sadaka yako, wanasimama. Hakuna kosa kubwa kwenye maisha ya madhabahu kusema nilitoa. Kwa Mungu ni kutoa, sio nilitoa, ni kuendelea kutoa. Wengi mmefungwa na hiyo roho, mimi nilitoa, mimi nilitoa, mimi nilitoa, mimi nilitoa. Wengi mmefungwa, biashara zenu haziendi. Sema na mtu. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unahitaji upokee nguvu ya madhabahu, lakini hiyo nguvu inahitaji kujua namna ya kushikamana na madhabahu yako. Hakuna mchawi wa kuroga. Uchawi ni namna wewe mwenyewe imani yako ikoje, imelega lega, iko sawa au haiko sawa. Huo ndio uchawi. Uchawi haupo kwenye vile watu wanavyofikiria, upo kwenye vitu vidogo sana ndio unamkamata mtu. Anasema usiseme ni nguvu yako, ni nguvu yangu ndio imekufanya upokee utajiri. Kumbe utajiri unashikiliwa na mtu mwenye uwezo. Kuna mtu unaweza kumpatia milioni 1 sasa hivi, ndani ya muda mwaka mmoja ni bosi wako wewe ambaye ulimpatia milioni 1. Kuna mtu unaweza kumpatia 50,000 sasa hivi, milioni 50 sasa hivi, ndani ya wiki moja hana hata 100, kwa sababu hana uwezo wa kuifanya ile hela izae. Hana uwezo wa kuifanya ile hela ifanyeje izae. Mtu mwenye nguvu ndo anazalisha hela. Hata wote mnaona mnaogopa. Haya manyumba haya mnaona yamejengwa ni nguvu. Kila mmoja nguvu. Wengine wamefukia paka, wengine wamefukia pusi, ndio huyo paka huyo huyo. Wengine wamefukia ng'ombe, wengine kondoo, wengine mbuzi, wengine mbwa. Wakati nimeanza hapo huduma nilikuwa nafuatiliwa sana maroho ya mambwa, lakini niliyashughulikia, hakurudi tena. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu ambaye alikuwa na maroho ya mbwa kwenye hii area, maroho ya mbwa niliyashughulikia sawa sawa. Yaani mtu anatembea nafsi ya mbwa, atakufa, biashara yake itakufa. Anafanya ujasiriamali kila mmoja. Kuna mwingine anafanya biashara zake, anaandaa biashara zake, upo uchi za mnyama, uchi wa mnyama, upo uchi, ndio anaandaa vitu vyake, alafu asubuhi anavaa anaenda na sokoni. Wanasema yaani kitenge cha mama fulani hakipaukaji. Wapi hakipauki? Pia vitu ambavyo kuletea faida unavipuuza. Unasema kwanza leo sitatoa hii Zaka nitatoa mwezi ujao, huu mwezi na mambo mengi, na Mungu atakuwa na mambo mengi, utaona kwa ajili yako. Utamtafuta, atakuwa na mambo mengi, atakwambia nina mambo mengi, naenda kuhudumia watu wengine Tanga. Kwa subiri, sina ulikuwa na mambo mengi. Hii zaka ya mwezi huu sitoi, ya wiki sitoi, nitatoa wiki ijayo kwa sababu nina mambo mengi ya kusomesha watoto. Nani ambaye asomeshe watoto? Kwa nataka mimi watoto wangu waga nasoma Kayumba mama wa kwako ndo wasome. Tutajuana baadaye. Mtakomaa. Unapambana. Unaona mambo ya kutoa juu jasho niko nini? Unatumia nguvu unashangaa vitu vinakufa. Kwa sababu gani vinakufa? Umetoka kwenye connection ya vitu vyako kwenda. Kuna vitu ambavyo vinasababisha mambo yako yafanyeje? Yaende. Kuna vitu ambavyo vinafanya mambo yako yapige hatua, kimbie mbio. Jua namna kujiconnect. Nisikize vizuri. Nilikuwa na watu wa wazi hapa wamenyosha mkono. Nani ambaye amewahi kushika hela akasema hii hela hii mwezi hii wiki sitaitoa, nitatoaga baadaye, kwanza nifanye mambo yangu, nikishamaliza mambo yangu ndio nitakuja kutoa, nitakuja kufidishia. Akapata hela ya kufidishia, nyoshe mkono. Nani ambaye mambo ndo akaharibika? Nyoshe mkono. Wewe mwaminifu, ulifanya ukaacha kutoa kwa Mungu, au mambo yako kashangaa ndo amekuwa magumu. Nyosha mkono. Jamani, tupo kujifundisha. Nyosha tu mkono, sio wewe mwazi. Wamegoma. Ubarikiwe mwanangu, simama. Piga makofi kwake. Yaani wewe umekuwa mwaminifu kwa kunyosha tu mkono. Wakasema nitarudisha. Baada ya hapo zikaisha zote. Ndio siri za Mungu. Unaweza ukaleta mashida kwa mtoto zako. Shangaa mtoto kiuno kinauma, tumbo, heri naenda hospitali unatibia, unatibia. Baadaye kuja kushtuka umemaliza milioni 5, uelewi imeisheje, milioni 2 uelewi, ukutoa ulisema nitatoaga nikipata hela nyingine. Na hiyo hela nyingine unashangaa tu kwenye kazi zako zimekwama, haitaingia. Kwa sababu gani? Umefanya mambo ya upuzi.
Amen.
Nguvu inalindwa na wenye akili, inalindwa na wenye ufahamu wa kiungu.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Utajiri na heshima huwezi kuwa nao kama una nguvu.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema katika Mathayo kwamba tangu Yohana mpaka sasa watu wenye nguvu ndio wanauteka ufalme wa Mungu. Hauna nguvu, hautateka biashara, hautateka ajira, hautateka kazi, hautateka ndoa, hautateka afya, hautateka huduma. Unahitaji nguvu. Hauwezi hata kushinda dhambi kama huna nguvu. Utakuwa kama zezeta kwa sababu huna nguvu. Soma hiyo Mathayo. Mathayo ngapi? Mathayo ngapi? 11 ngapi?
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na watu wenye nguvu wanauteka.
kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana
Nataka leo upokee nguvu, upokee nguvu.
Amina. Amina.
Hauwezi kuteka nchi kama una nguvu.
Yes. Amen.
Kuteka wateja wote waje kwako. Hivi wafanya biashara nyinyi ambao mko hapa kanisani, hivi kwa akili yenu ndogo au kubwa mlio nayo, hivi mnafikiri washirikina na nguvu kumzidi Mungu wenu? Yaani mshirikina anauza ambaye hata kanisa halijui, amefukia madawa mle dukani, afu wewe uuze na ingia akili. Kuna namna uko sawa.
Amen.
Kuna namna uko sawa. Eti kachawi kazini, kachawi kazini kanakupa shida. Yani mshirikina mmoja tu kazini kwako anakunyima usingizi, mshirikina inaingia akilini. Kuna sehemu uko sawa.
Amen.
Kuna sehemu uko sawa. Lazima ukubali hilo. Umeshindwa kupokea nguvu za Mungu.
Amen.
Anasema tangu Yohana Mbatizaji watu wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme.
Amen.
Anataka uteke ufalme, uteke wateja. Mama mmoja pale Mbeya mjini, CCM, soko la Sitamtaja jina. Yule mama alikuwa na nguvu. Alikuwa mtoka kwenye ukingani huko. Mama Apostle ananikumbusha. Alikuwa mwembamba mwembamba, mka mnakaa karibu. Alikuwa na duka la jumla pale soko la Rwanda Nzovu pembeni hapa. Ameweka kembamba hivi. Ile mama hakuwahi kupata watoto. Hakuwahi kupata watoto. Sema amen. Yule mama alikuwa kama hajafungua duka lake. Kwa ambao mlibahatika kufika pale, ukivuka tu pale kadaraja pale Rwanda Nzovu hapa, alikuwa watu wanapanga foleni kumsubiri afungue. Mpaka afungue mama hapa namtaja na jina. Mpaka afungue. Uko na mfano? Uko na mfano mwanangu? Uko na mfano? Mpaka afungue, kama hajafungua watu hawauzi. Mpaka afungue. Kembamba. Sio kwamba kenyewe na mchele tofauti na hawa. Sio kenyewe na maharage tofauti na hawa. Kana nguvu rohoni. Watu wanakimbilia tu, kila mmoja kwa mama, kwa mama, kwa mama, kwa mama, kila mmoja ni mbili. Yaani watu walikuwa kama misukule. Na mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria. Anakuambia subiri, sio haraka. Anakupimia. Wamepanga foleni. Mama alikuwa anauza yule, sijawahi kuona. Karokole kwa pembeni, duka lake limesinzia, liko ngii. Mnakuwa unafurahia shida ya mchungaji. Mchungaji akifanya maendeleo unachukia. Anafanya maendeleo kwa sadaka zetu, atakafanya maendeleo kwa sadaka za nani? Unataka sadaka achukue nani? Unatoa sadaka na wewe mwenyewe unaitaka. Una laana wewe. Yaani sijawahi kuona dunia sasa hivi. Yaani anatoa sadaka yeye mwenyewe anaitaka. Sasa kuna Mungu anataka kutoa sadaka. Unatoa sadaka hapo mwenyewe na unaitaka. Unataka sadaka na ajali. Unafikiri Mungu anakula sadaka? Nakula mimi. Naitwa Eric. Kama nataka Mungu aje ale sadaka, kampe Mungu wako msimweni. Kuna watu wana akili mbovu. Ndio unaona biashara imesinyaa. Unakwenda kwa mganga kienyeji, unampa ng'ombe, unampa hela, anakula nani? Mzimu wa mganga. Wazee, wazee, wazee wanataka kuku mwekundu, kuku mwekundu, wazee, wazee, wazee. Yeye ndio mzee. Acheni ulokole wenu ajabu ajabu. Ndio maana mnaishi maisha magumu. Furahini maendeleo yakifanyika kanisani.
Amen.
Furahini kanisa likijengwa. Furahini vitu vizuri vikifanyika, vinageuka kuwa baraka zako.
Amina.
Ukiona kanisa tumeweka vioo, kesho tunaweka vioo, tumeweka simboli hapa, panapendeza. Hapa kanisani panawaka moto, watu wanajitoa, watu wanajiachilia, ndo baraka hizo zinarudi kwako. Baraka zako zinategemeana na vile unavyojitoa madhabahuni kwako. Baraka zako hazitegemeani vile ambavyo unapenda kuchunguza chunguza vitu ambavyo havikuhusu. Kuna vitu vingine havikuhusu. Mwambie mwenzako kuna vitu vingine havikuhusu, ukome na kana ya ukoo hiyo. Mwambie unamuogopea nini? Wewe mwambie, usiandike andike tu. Mwambie. Unafuatilia vitu ambavyo havikuhusu. Unajua tumeacha vingapi kwa ajili ya hii nguvu? Ni vingi tumeviacha. Jua namna ya kuzichota nguvu za Mungu.
Amen.
Jua namna ya kuzichota nguvu za Mungu.
Amina.
Wangapi wako tayari kuzichota nguvu za Mungu leo? Nataka uzichote nguvu mpaka mume wako aseme baby, sweetie, honey, penzi, hata kama hajawahi kusema. Ukirudi nyumbani ushangae tu akili imeweruka, baby. Sasa mume wangu vipi hayo majina mbona hajawahi kuniita? Nguvu. Nataka urudi nyumbani, waliokuwa wamekukimbia wakutafute kwa gharama.
Yes.
Mwanangu mmoja Amenipigia simu juzi, nimefurahi sana. Ameniambia baba, nikamwambia ndio. Akasema baba, nipo mume wangu ananisumbua vibaya mno, aliniacha kwa aibu, alinifukuza kwa aibu, kwa fedheha. Hakika Mungu wa Shalom anatisha. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Anasema hakika Mungu wa Shalom anatisha. Kwani yuko mbali, lakini aachi kutuma sadaka. Aachi. Aachi. Yuko si huko Tunduma, huko si tu Mbeya, huko wapi? Aachi. Aachi kutuma sadaka. Akasema yule tena amesema baba, na mshangao huyu Mungu wa Shalom, niliomba maombi haya. Mdogo wangu aliolewa na Muislamu, alimkataza kusali kanisani muda mrefu. Anasema sasa hivi amerejea kwa Yesu wake.
Amina.
Anasema haya ni maombi ambayo niliyaomba, na mshuhudia Mungu wa Shalom. Asikutenge mtu na wokovu wako. Ndoa isikutenge na wokovu, kazi isikutenge na wokovu, ajira isikutenge na wokovu, mahusiano isikutenge na wokovu.
Yes. Yes.
Unatengwa na Mungu wako kwa sababu ya mahusiano. Una matatizo wewe. Mahusiano, ng'ang'ana na Yesu wako. Ng'ang'ana. Na niwaambie tu kweli, ukimwona mtu ampendi Mungu wako na wewe hakupendi, mkatae mchana kweupe. Ukimwona mtu ampendi Mungu wako na wewe hakupendi. Hakupendi. Anayekupenda na msamini Mungu wako. Sinaongea na mtu? Anayekupenda msamini Mungu wako. Baba, usione siji kanisani. Nini? Mume wangu amenizuilia lakini tuko pamoja. Kafie mbali. Binti mmoja alikuwa anakaa hapo Mbuyuni. Alikuwa ni muumini mzuri sana wa Shalom. Baadaye akakata mguu. Nikamwita, njoo binti, akaja. Baba, samani, mume wangu amenikataza nisisali hapa, nichague kanisa lolote la kusali, aidha niende popote KKKT, Anglikana, Romani, au bora tu niende hata huko kwenye makanisa ya wengine, lakini sio kwako. Amenikataza na mama mkwe naye amenipigia simu, hataki kabisa. Nikamwambia kwa hiyo ndio hivyo baba, usije ukashangaa kati unioni, ndio sasa naanza kusali KLPT huko, nitakuwa naenda KLPT. Nikamwambia sawa, Mungu akubariki, awe pamoja na wewe huyu Mungu aliyekufanya ukasali huko ambako nataka ukasali. Kama ni Mungu tutajua. Sema amen. Ndoa, ameipenda ndoa kuliko Mungu, si ndio? Mungu anasema kizazi cha sasa hivi sio cha kupenda ndoa kuliko mimi. Ifike kiwango sasa hivi sio kupenda ndoa kuliko Mungu. Mpende Mungu kuliko ndoa. Binti yule akaondoka. Alikuwa na watoto hapo. Alipofika pale nyumbani kwake akakaa mwezi wa kwanza, sio mwezi wa pili, baadaye mwanaume akamwambia tuhame. Tuhame. Tuhamie wapi? Si wapi huko? Tubebe vyombo. Wakabeba vyombo. Wakabeba vyombo wakamaliza, akamwita mke wake. Akamwambia mimi naona upendo mimi na wewe umeisha. Nilikuwa nataka namna gani tuachane, wewe nenda nyumbani kwenu kapumzike. Binti hana habari, anapewa nauli, anasindikizwa sijui Mbagala huko kupanda gari za Songea. Akaenda Songea huko kwao Ruvuma, akafika kule analia, babu liniambia Mungu nimemkosa na ndoa nimeikosa. Nikaambia umekosa tu, umekosa vichache, ungekosa na mguu. Kwa sababu una akili. Watu walio na akili wanalinda nguvu zao za rohoni, wanalinda mahusiano yao na Mungu.
Ndio. Yes.
Linda mahusiano yako na Mungu.
Amina.
Mungu sio dhehebu, Mungu sio dini.
Amen. Ndio.
Asikudanganya mtu. Michawi mikubwa, kazi kung'ang'ania na vyeo makanisani. Halafu na umekomaa mimi dini yangu. Unafikiri utaingia mbinguni kwa dini yako? Utaingia mbinguni kwa dhehebu lako? Mwelewe hii sauti. Hautaingia mbinguni kwa sababu ya dhehebu lako.
Yes.
Utaingia mbinguni uko na Yesu ndani ya moyo wako.
Yes.
Upokee nguvu na unashinda. Hauna nguvu ushindi. Sema amen. Hauna nguvu utamilikiwa na kachawi ka mtaa, kauchawi ka mtaa. Yaani kuna tuchawi twa mtaa. Tuchawi twa mtaa ambako hata kukutana na mchawi mwenzake anamwamkia shikamoo hata kama umri wake sio mchawi wa mtaa. Atakushinda kwa sababu gani? Hauna nguvu.